Karibu katika Kawa, kanda ya Ziwa Kagera, ndipo ambapo tunapata fursa ya kufunua Kawa leo hii. Jeshi la polisi mkoani humo linamshikilia mtu mmoja kwa tuhuma za kujifanya askari wa jeshi la wananchi wa Tanzania.
Wakati anakamatwa alikuwa kwenye harakati za kukutana kuomba aletewe vijana kwa ajili ya kuwaandikisha kujiunga na jeshi la wananchi, lakini kwa makubaliano kwamba anayepata ajira ni yule anayekuwa na uwezo wa kumpa pesa kiasi ambacho wangekuwa nakubaliana kila mmoja.
Tunasalia kanda ya Ziwa na sasa ni Mwanza, ambapo jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu wanne kwa tuhuma za kupatikana na injini 13 za mitumbwi zilizoporwa kutoka kwa baadhi ya wavuvi wa visiwa vya Juma, Gembale na Zilagula wilayani Sengerema. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani humo Muliro Jumanne amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika operesheni ya kudhibiti vitendo vya uharamia katika ziwa Victoria.
Watu waporwa injini, watu wameporwa nyavu, lakini kwa kutumia ushirikishwaji wa wananchi katika kufuatilia na kuzuia vitendo vya kihalifu, injini hizo zimepatikana na watuhumiwa watapelekwa mahakamani.
Na kaskazini mwa Tanzania kule Arusha, waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amesema serikali itaweka mwongozo wa ithibati kwa wadau wa utalii ili kukidhi kiwango cha soko la utalii nchini katika kipindi cha kukabiliana na ugonjwa wa korona unaosababishwa na virusi vya COVID-19. Akisoma maazimio yaliyotokana na kikao cha siku mbili cha wadau wa utalii, amesema watasimamia mwongozo huo pamoja na kufanya ukaguzi wa mara kwa mara.
Kwa hivyo tutafanya hizo periodic checks za kushtukiza ili kuona kama kweli mwanzoni tulipompa kibali alikuwa amekidhi masharti yale na bado anaendelea kuyatekeleza. Lengo haswa ni kuhakikisha soko lina imani na destination Tanzania. Hilo ndio lengo.